Langu ni Suleiman Said Khalid, maarufu kama Sharifu, ni Technical Director wa Tan Warriors Academy Sports Academy iliyoko mjini Morogoro. Tunashukuru, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika safari yetu tuliondoka iliyotuchukua katika kipindi cha wiki 4 zilizopita. Vijana wote katika msafara wetu tumerudi salama usalimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na mafanikio ni mazuri kwa pande zote za vijana ambao tumeondoka nao. Tuliondoka na vijana sita, kati ya hao sita watatu ni wa basket na watatu ni wa football. Tulikwenda kwenye mwaliko wa chuo kikuu cha mjini nchini Italy kinachoitwa CUS Camerino. Mafanikio kwa kweli tunashukuru ni mazuri, vijana wameipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana. Wanafunzi na walimu wote ambao waliokuwepo katika chuo hicho wamefurahishwa na matukio waliyofanya vijana wetu kutoka Tanzania. Kuna majaribio ambayo yalifanyika baada ya mwaliko wa chuo, tulijaribu kuwapeleka katika vilabu tofauti tofauti. Vilabu vyote ambavyo wamepitia kiukweli wamefanya vizuri sana na wanahitajika kurudi tena katika vilabu kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni masuala ya chuo, lakini sasa hivi tumepata ofa kwenye vilabu ambavyo wamefanya majaribio. Pia chuo kimetupa nafasi nyingine, kunako mwezi wa 9 tutakuwa na idadi nyingine ya wanafunzi ambao itakuwa ni kubwa zaidi ya hawa sita ambao tumeondoka nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu ilikuwa ni njema mno na imeleta mafanikio makubwa sana kwa taifa, ukiacha na academy, kwa taifa pia, kwa sababu wachezaji ambao tumeondoka nao ni wachezaji wa baadhi ya wachezaji wapo katika national team. Wachezaji wa football wapo kwenye under 20 ya national team na wachezaji wa basket wapo kwenye national team ya basket.
Kwa majina naitwa Evan Nangela, ni sport coordinator wa Tan Warriors Academy. Tunashukuru Mungu, safari yetu imeenda vizuri sana. Ndio tumerudi, tuliondoka tarehe 20 mwezi wa 6, leo hii ndio tunarudi. Vijana wetu walifurahi, waliweza kuenda kwenye timu mbalimbali na soon watarudi tena kwenda kuanza kukaa na timu nyingine kule kuanza mazoezi. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Tan Warriors Sports Academy, Mainga Ole Kalaita, naomba nimshukuru waziri wetu wa spoti, Mheshimiwa Pindi Chana. Nimshukuru pia balozi wetu wa Italy Tanzania, Marco Lombardi, na balozi wa Tanzania Italy, Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo kwa kutuwezesha kufanikisha hii safari. Isipokuwa wao kwa kweli tusingeweza kuifanikisha. Kwa hiyo tunawashukuru. Tunaishukuru pia Wizara ya Michezo BMT, nao pia walikuwa mchango mkubwa kwetu kutuwezesha kufanya hii safari. Asanteni.
Kwa majina naitwa Oscar Paul, cheza mpira wa miguu. Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunaushukuru uongozi wa Tan Warriors, walikuwa bega bega nasi, wametusapoti kwa hali ya juu, wametupa moyo, wametufanya tupigane. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa kule ambako tumeenda.
Safari imekuwa na manufaa gani kwa mchezaji?
Kwangu mimi vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwa wenzetu, hasa kwenye mambo ya mipira miguu. Nimeweza kuona vitu vingi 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 sana, sababu tulipata nafasi ya kwenda kufanya trial timu nyingi. Kwa nimepata vitu vingi sana ambavyo mimi pia naweza nikaja huku nikavionyesha kwa nchi yetu. Na baadaye
Moja ya timu uliofanya academy nini majaribio ni ipi?
moja ya timu, kuna timu zipo kama mbili, moja ni Felmo, tumeweza kufanya majaribio. Nadhani majibu mazuri yanayo technical director. Kwa hiyo mimi siwezi kusema, kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni kuperform kwenye uwanja. Vitu vingine vyote vya nje walikuwa wanahusika viongozi.
Kwa majina naitwa Nisa Raymond Nkya, ni mchezaji wa basketball. Exposure au kitu ambacho tumejifunza kutoka Italy ni kwamba tumeweza kulearn different experience kulingana na mchezo wetu wa basketball. Pia wao wamejifunza vitu vigeni kutoka kwetu. Kikubwa zaidi tunamshukuru Mungu, kila mmoja ameweza kuona wapi ambapo kuna udhaifu kupitia basketball, kama vifaa, namna ya kucheza kulingana na mazingira, kwa sababu Afrika na Europe ni vitu tofauti, especially in Tanzania kuna basketball tofauti na Europe. So sisi kama sisi tunajifunza vitu vizuri kwa wenzetu ambao wametuzidi kwa namna fulani kwenye upande wa basketball, na hakika nao wamejifunza vitu vizuri kutoka kwetu, kwa sababu tunafanya ni cooperation, lakini tumepambana sana katika kuwakilisha taifa. Umeona sisi ni wachezaji wa basketball the same as tumeweza kupata experience, tumecheza vizuri na leo Wa Europeans. Tumeweza kuonesha competition vizuri as Tanzanians kwamba we know how to play basketball the same as they do, so there's no any much difference, lakini tumepambana kwa sababu sisi hamna tofauti yoyote zaidi, wao wametuzidi tu kwenye vifaa, pamoja na utayari wa kuthubutu kufanya mambo makubwa kupitia mchezo wa basketball nchini kwao na taifa lao la Europe.